Na mtazamaji, mkufunzi wa timu ya taifa ya Ghana ya wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 20, Abdul Karim Zito, anaamini kikosi chake kiko tayari kuingia kwenye kumbukumbu la taifa hilo kwa kuishinda Uganda katika fainali ugani Olympique nchini Mauritania. Fainali hiyo inachezwa siku moja baada ya Gambia kuishinda Tunisia kupitia mikwaju wa penalti na kumaliza ya tatu kwenye mashindano hayo. Fainali hiyo itapeperushwa moja kwa moja kwenye runinga hii ya KBC Channel 1.
Ghana inatarajia kushinda taji ya nne itakapochuana na Uganda kwenye fainali ya kombe la mataifa barani Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20 katika uwanja wa Olimpiki usiku wa leo.
Tufunge.
Ghana ilinyakulia nafasi kwenye fainali hiyo baada ya kuishinda Gambia bao 1-0, huku Uganda ikishinda Tunisia mabao 4-1 kwenye mechi za nusu fainali.
The key to our success, first of all, has been the calmness. We don't need to panic and to put players under pressure because it wasn't pressure which brought us here, which made us to reach the finals. It is the concentration, the technical know-how, the understanding of situations, which and godly blessings which made us reach the finals.
Itakuwa fainali ya kwanza kwa historia ya Uganda na pia mchuano wa kwanza baina ya timu hizo mbili ambazo zimepoteza mechi moja moja kwenye mashindano ya mwaka huu. Mechi hiyo itapeperushwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1 kuanzia saa 5 usiku. Jana usiku katika mechi ya mchujo nafasi ya tatu, Gambia ilishinda Tunisia mabao 4-2 kwa njia ya penalti na kumaliza ya tatu kwenye mashindano hayo. Timu hizo mbili hazikufungana baada ya dakika 90 ugani Chika.
Bojang, Bojang, Bojang for Labidi. Bojang, Bojang into the corner. And Gambia take a 1-0 lead. Ben Lamin, Ben Lamin. Oh, it's been saved by the goalkeeper, Saidi. Kante for Gambia. Up against Ahmed Labidi. Kante, Kante, Kante. Yes, he can! Kante offers Gambia the same third place finish that they had in 2007 in Congo Brazzaville.